Movie inaanza na hawa washikaji wapo kwenye ugomvi mkubwa kichizi. Mshikaji anaitwa Andrew na huyu mdada hapa anaitwa Heaven. Andrew alimkamata Heaven akiwa ameenda kujiuza. Sasa mshikaji akawa na mind kichizi. Anamwambia kwamba nikupe shilingi ngapi ili uache hiyo tabia ya kujiuza. Kama sababu ni pesa ndio inayokufanya uende ukajiuze, basi nitakupa kiasi chochote cha pesa ambacho nakihitaji ili ulale na mimi tu, sitaki ulale na mwanaume mwingine tofauti na mimi. Heaven akawa anamwambia kwamba hivyo ni mpumbavu au unaongelea nini wewe? Mshikaji naye akakazia hapo hapo. Anamwambia Heaven kwamba yupo tayari kumpa kiasi chochote cha pesa ili mradi tu Heaven asiende kulala na wanaume wengine huko nje. Basi wakazinguana kinoma pale. Heaven akawa anamfukuza mshikaji chumbani kwake. Sasa hiyo ilikuwa ni trailer tu. Mwanzoni mwa movie kabisa tunaanzia kwenye nyumba ambapo tunamwona Andrew akiwa na baba yake. Mshikaji alikuwa analalamika kichizi. Anamwambia kwamba baba, yani umeona leo ndo siku sahihi ya kuniambia? Kwa nini hukuniambia siku zilizopita huko? Muda umekwenda na unakuja unaniambia. Alafu mwanamke mwenyewe umemjua kwa mwaka mmoja tu, unataka umlete hapa yeye pamoja na binti yake. Huoni kama hichi kitu sio sahihi? Sasa iko hivi, Andrew anaishi na baba yake tu, mama yake aishafariki kitambo sana. Sasa baba yake alikuja akamwambia mchizi kwamba anahitaji kuoa. Kwa hiyo akamwambia kwamba ameshapata mwanamke mwingine. Kwa hiyo kuna mwanamke mwingine ambaye anakuja kuhamia hapa ambaye ni mpenzi wa baba yake Andrew. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu mwanamke naye ana binti mkubwa tu. Kwa hiyo huyo mwanamke atakuja kwenye nyumba hii pamoja na binti yake. Sasa hili swala Andrew akawa analipinga kinoma. Anasema kitendo cha baba yake kuleta watu hapa nyumbani kwao kuna mnyima uhuru wake na sio kitu kizuri kabisa. Mzee akamwambia kijana wake kwamba Andrew, huyo mwanamke ambaye unasema eti utakosa uhuru yeye akija hapa ni mwanamke mzuri tu. Sio kwamba nitakuwa nimemleta jambazi kwenye nyumba. Ni mwanamke mzuri, alafu pia ndiye mwanamke ambaye nitakuja nimuoe. Kwa hiyo usimchukulie vibaya na binti yake. Andrew akalipinga kinoma hili swala la baba yake kuleta mwanamke mwingine hapa nyumbani kwao, na akamwambia kwamba pindi ambapo yule mwanamke atakuja kumfanyia kitu kibaya baba yake, yeye hatotoa msaada wowote kwa sababu ameshamwambia baba yake kwamba yule mwanamke sio mwema. Kisha mshikaji akasepa. Haya bana, kesho yake yule mwanamke akaja na amekuja na binti yake. Basi baba yake Andrew akawa anafurahia kinoma. Baba yake Andrew anaitwa Chifu. Chifu akawa anamkumbatia mwanamke wake pale kwa furaha kinoma. Even unaendeleaje? Even hakumjibu kitu chochote kile. Huyu Even naye ana kiburi, sio poa. Mamake akamwambia kwamba wewe tabia gani hiyo? Si amekusalimia lakini. Ndio Even kujifanya kama vile naye anamsalimia Chifu. Basi Chifu ikabidi awakaribishe ndani sasa. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data. Kwa matumizi ya internet na bando nafuu, tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye screen yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Sasa baada ya kama nusu saa hivi, Heaven akatoka nje, akachukua simu yake akawa anajirekodi pale, aliingia TikTok live. Akawa anasema kwamba haya jamani, leo tuna darasa la kujifunza namna ya kucheza. Kwa hiyo unafanya mikono yako hivi, alafu unazungusha kiuno chako hivi. Punde Andrew akarudi nyumbani pale, akamkuta Heaven yupo anajishaua shaua kule TikTok. Mshikaji akamaindi kichizi, akaenda akamwambia kwamba wewe unafanya nini? Hebu zima simu yako hiyo. Mbona unafanya ujinga ujinga tu hapa? Alafu wewe ni nani? Heaven akamuuliza kwamba na wewe ni nani? Andrew akasema kwamba hapa ni nyumbani kwetu, nipo kwenye nyumba ya baba yangu. Oh, basi mimi ndio yule mwanamke ambaye naenda kuwa mama yako wa kambo. Ah, dada yako wa kambo. Mchizi akamaindi kinoma, akawa na mind mno Heaven, anamwambia kwamba ndio kwanza umefika yani. Hata siku haijaisha lakini ushaanza kujirekodi rekodi hapa kama vile kwenu. Andrew akamwambia kwamba unajua nini? Siwezi kukaa hapa kuendelea kubishana na mpumbavu kwa sababu mimi sio mpumbavu. Alafu wewe hata sio level zangu. Kisha mshikaji akasepa. Heaven akawa anamtukana kichizi, anamwambia kwamba mpumbavu mwenyewe. Basi mida jioni hivi washikaji wakawa wanapata chakula pale. Chifu akawa anasema kwamba sasa jamani, huu ndo mlo wetu wa kwanza kama familia. Nafurahi sana na nina imani kwamba kila kitu kitakwenda sawa na tutakuwa na amani tu. Yule mwanamke wa chifu anaitwa Miss Angela. Miss Angela akamwambia Andrew kwamba hivi karibuni mimi na baba yako tutakwenda kufunga ndoa. Kwa hiyo ni matumaini yangu wewe na Heaven mtakuwa marafiki. Andrew akacheka kichizi yani. Heaven akamwambia kwamba unacheka nini sasa? Yaani kwenye watu wote katika huu ulimwengu mimi nikuchague wewe rafiki yangu? Hauwezi kuwa rafiki yangu wewe. Heaven naye anasema kwamba hawezi kuwa na urafiki na Andrew. Basi mzee akamaindi pale, akawa anawaambia kwamba wanatakiwa wawe na adabu, wasionyeshe hiyo tabia mbele yao. Baada ya ugomvi kuwa mkubwa, Andrew akanyanyuka akasepa pale. Punde naye Heaven akanyanyuka akasepa pale. Mzee ndo akazidi kuchanganyikiwa kichizi yani. Sasa mshikaji alikuja paka huku nje, akawa amekaa zake kwenye gari. Mzee wake akamfuata, akamwambia kwamba ndo kitu gani ambacho umekifanya hicho? Yaani unaona ni sahihi kuniaibisha mbele ya mwanamke wangu Angela? Andrew akamwambia kwamba hizo ni shida zako, mimi hazinihusu wewe na huyo mwanamke wako. Kwa kuwa hii ni nyumba yangu na wewe unaishi kwenye hii nyumba yangu, basi Angela anakuhusu na wewe. Ila mshikaji hakutaka kumwelewa baba yake, akawa anamlaumu kichizi mzee wake. Anasema kwamba Mzee wake hakuwa na mapenzi kwa mama yake, na ndio maana chifu ameweza kutafuta mwanamke mwingine na ni kama vile amemsahau marehemu mama yake. Yule chifu akawa anasema kwamba alimpenda sana mama yake Andrew, basi tu ni kifo kiliwatenganisha, wakazinguana kichizi pale yani. Huku kwa Even na mama yake, mama yake naye akawa anajaribu kumuonya asimuharibie kwa chifu, ila unaambiwa Even naye ana kiburi, naye akawa anamjibu ovyo ovyo tu mama yake. Huku upande wa pili hapa ni barabarani ambapo wadada huwa wanajiuza. Ila cha ajabu ni kwamba tunamwona Even yuko maeneo hayo, kwa maana hiyo na yeye anajiuza. Sasa kuna mshikaji fulani hivi akaja akamtamani sana Even, hivyo akamfuata amnunue sasa. Even akamuuliza una shilingi ngapi? Mshikaji anasema kwamba ana 20,000. Even akasema kwamba dau lake yeye ni 300,000. Mshikaji akawa anambembeleza Even ampunguzie bei. Even akapunguza 50,000. Akasema bei ya mwisho ni 250,000. Mshikaji akasema mimi nikikuongezea labda niongeze 5,000, nitoe 25,000. Even akamaindi kichizi akamfukuza ule mchizi pale. Baada ya kama dakika mbili hivi, kuna mchizi fulani akapita na gari pale, akasimamisha akamfuata Even. Akamwambia kwamba shilingi ngapi hapo? Even akamwambia 300,000. Mshikaji hata hakuwa na maneno mengi, akamwambia panda kwenye gari twenzetu. Basi Even akanunuliwa hivyo, wakasepa. Huku upande mwingine Miss Angela alikuwa anaandaa nguo pale. Inaonekana kama vile ana mtoko hivi. Punde Even akatokea pale. Akamwambia mama yake kwamba anahitaji pesa. Ila Miss Angela akamwambia kwamba hem, naomba unisaidie kuchagua nguo hapa. Nguo ipi ni nzuri? Even anasema kwamba hicho hakijamleta hapo, kilichomleta ni pesa. Kwa hiyo anahitaji pesa asepe tu. Miss Angela akamwambia kwamba hivi hatuwezi kuwa na amani humu ndani kama mama na binti yake. Unataka kuwe na amani eti mama na binti yake? Ni kama vile umesahau kitu ulichonifanyia eh? Umesahau kitu ambacho ulifanya. Kisha tukarudishwa nyuma kidogo kwenye sini fulani hivi ambayo Even alikuwa binti mdogo sana. Hii siku mama yake alikuwa anamfokea mno. Anamwambia kwamba umewezaje kufanya kitu kama hicho? Even akawa anajitetea kwamba alilazimishwa, ila yeye hajafanya kwa kupenda. Ila Miss Angela hakutaka kumsikiliza, akamwasha kofi pale. Even akawa analia kichizi. Kisha Miss Angela akasepa. Basi tukarudishwa huko kwenye maisha ya sasa. Miss Angela anamwambia kwamba Even, hivi unaweza kunipa hata dakika 5 tu nijielezee tafadhali? Even hakutaka kumsikiliza, anamwambia kwamba nafasi ya kukusikiliza imeshaisha kitambo sana. Huna tena nafasi hiyo. Kwa hiyo utanipa pesa au hutonipa? Miss Angela ikabidi awe mpole tu, akachukua simu akamtumia pesa. Baada ya hapo tukaonyeshwa Angela yuko chumbani kwake huku. Akawa anakumbuka hicho kitendo ambacho kilimtokea kipindi yuko binti mdogo. Ni kama kuna mtu alikuwa anambaka hivi, ila yeye akawa anakataa. Basi akawa analia kichizi. Hiki kitu kinamsumbua sana akili yake Even. Sijui ni kitu gani hicho, ila tutajua zaidi huko mbele. Huku tena tunamwona Andrew po zake chumbani kwake. Sasa alikuwa na kikao na wafanyakazi wenzake, ambacho hicho kikao alikuwa anakifanyia online. Wakawa wanajadili mawili matatu pale kuhusu kampuni yao. Ila kulikuwa na kelele kubwa sana humu ndani. Kuna mtu ameweka mziki mkubwa ambao ukawa unamdisturb Andrew asiweze kufanya kikao chake vizuri. Sasa huu mziki aliyekuwa ameweka ni Heaven. Andrew akashindwa kuvumilia, ikabidi amfuate huko huko chumbani kwake, amwambie apunguze sauti ya mziki. Basi huko chumbani kukawa na ugomvi mkubwa sana. Andrew anamwambia kwamba hivi hauwezi kupunguza sauti ya mziki wewe? Yaani unajua matatizo yote ni kwa sababu huna kazi ya kufanya wewe. Nashindwa kufanya mambo yangu ya msingi kwa sababu ya mziki wako wa kipuuzi huo. Heaven akawa anamshangaa tu, anamwambia wewe vipi? Kuna nini kwani? Andrew akazidi kumtukana Heaven pale. Sasa Heaven naye kichaa chake kikampanda, akamwambia kwamba hatapunguza sauti ya mziki na Andrew hatomfanya kitu chochote kile. Walizinguana kinoma hii siku. Andrew akaona mambo asiwe mengi, akaona asepe tu. Sasa Andrew alikasirika kinoma. Baadaye baadaye yupo barabarani anaendesha gari, Heaven naye alikuwa kwenye ile barabara. Andrew akaongeza spidi ya gari akataka kumgonga, ila bahati nzuri Heaven akalikwepa lile gari. Punde Andrew akafika nyumbani. Muda huo na Heaven naye akafika nyumbani, akaenda ndani akachukua kisu na akaja kutoboa tairi la Andrew. Andrew ndo kutoka ndani ya gari akawa anamuuliza Heaven kwa nini amefanya hicho kitendo. Heaven anasema kwamba kwa hiyo ulitaka unigonge ili nife, eh? Uliona ni sahihi kitu ambacho umekifanya? Andrew anasema ndio ni sahihi, mimi sijali, kwani mimi ni mama yako? Kwa hiyo mimi sijali kitu chochote kuhusu wewe. Hivi kwanza unajua gharama ya tairi wewe? Unakuja kutoboa toboa tu hapa tairi, unajua gharama yake wewe? Hivi akasema sina haja ya kujua, na ukiendelea kufanya upuuzi wako nitatoboa matairi yote haya. Andrew akatoka amefume kichizi akawa anamuita baba yake amwambie sasa. Hivi anasema usimuogope wewe baba yako, ukimuita na yeye nitamtobolea gari lake. Huku ndani mzee yuko anabebika tu na pisi yake. Mara Andrew akatokea pale, anamwambia kwamba baba, nimechoka na huyo binti ambaye anajiita Even, yaani amenifika hapa, amenifika hapa. Nimechoka kabisa. Even naye akatokea naye akasema kwamba hivi unafikiri na mimi sijakuchoka? Mimi mwenyewe nimekuchoka vile vile. Kwani kimetokea nini jamani? Ametoboa tairi langu, hivi anajua hata gharama ya tairi huyu? Kwa nini usiwaambie pia ulitaka kunigonga na gari? Uambie kwamba ulitaka kunigonga na gari kabla sijatoboa tairi yako. Hivi nyinyi hamwezi kutuacha tukae kwa amani mimi na mwanamke wangu humo ndani? Hatupeani hata mahaba yetu vizuri kwa sababu ya kelele zenu tu. Nyinyi ni watu wazima nyinyi. Kwani kuna mtoto hapo kati yenu? Basi ule mzee akawazingua kichizi pale, ila watoto na nyendo kiburi hivyo wakaendelea tena kubishana bishana tu pale. Baadaye chifu akamfuata kijana wake, akawa anamwambia kwamba Kwenye haya maisha ukishakuwa mwanaume unatakiwa ujue namna ya kucontrol hisia zako. Afu mwanaume haipendezi kugombana gombana na mwanamke, unapunguza heshima yako. Mambo mengine unampuuzia tu, mpotezee. Wewe si ni msomi. Mzee leo akaongea na kijana wake kiupole sana. Mchizi naye leo akamuelewa mzee wake, akasema kwamba atajitahidi kumwepuka Heaven, wasikutane kutane ovyo wala asiongee. Mzee akamwambia kwamba hiyo sio solution. Solution pekee ni nyinyi kuwa na mahusiano mazuri, muwe marafiki ili tuweze kujenga familia moja. Huku nako kwa Heaven na mama yake, mama yake naye akawa anajaribu kuongea na binti yake, ila huyu Heaven ndo pasua kichwa kichizi, yani hampagi nafasi mama yake ya kuongea kabisa, huwa anamchukia mno mama yake. Huku upande wa pili mchizi alikuwa maeneo ya baa hivi anapiga piga vitu pale. Punde akajisikia kama anahitaji kwenda uani, hivyo akaenda. Lakini kule toilet kulikuwa kuna mtu, hivyo akamsubiria mpaka ule mtu atoke. Baada ya yule mshikaji kutoka, na Heaven akatoka kule ndani. Mshikaji akashangaa, Heaven, imekuwaje kwaje ukaingia kwenye choo cha wanaume? Sasa kwa inavyoonekana, Heaven aliingia na huyo mshikaji wakaenda kuzagamuana huko chooni. Na kuna sauti walikuwa wanazitoa, kwa hiyo Andrew alisikia zile sauti kipindi anasubiria mshikaji atoke kule chooni. Akamwambia kwamba kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unatoa zile sauti? Heaven akasema yeye ndio mimi na nimelipwa vizuri sana. Horosho, horosho maana yake ni malaya. Heaven, kumbe wewe ni malaya. Kwa hiyo vipi Andrew? Kwa hiyo vipi Andrew? Kwa hiyo ulikuwa hujawahi kuona horosho hapo kabla? Ndio maana nilijua tu ni mtu wa ajabu, huwezi kuwa kawaida wewe. Mshikaji akawa anamcheka hivi ni kinoma, akawa anamtania, akawa anamuita horosho, horosho. Hivi anamwambia mwenyewe, kisha Heaven akasepa pale. Heaven alivyofika nje, Andrew akamfuata, akawa anamlaumu kichizi. Anamwambia kitu anachokifanya sio sahihi, kwa sababu mwisho wa siku Heaven atakuja aharibu jina la baba yake, kwa kuwa Heaven naye ni sehemu ya familia yake sasa hivi. Ila Heaven anasema kwamba yeye hajali kitu chochote. Mshikaji akamwambia kwamba naomba uachane na hii tabia mara moja. Hivyo nafikiri kama mama yako akijua atajisikiaje? Au unataka nikamwambie? Usipoacha mimi nitaenda nimwambie, ila sitaki tufikie huko. Naomba uachane na hii tabia, sio tabia nzuri hata kidogo. Hivi akamwambia kwamba kwani unafikiri yeye hajui hii tabia yangu? Unafikiri hajui? Au kuna siku alishai kukuita akakwambia kwamba mimi sifanyi hichi kitu? Anajua vizuri sana. Andrew akasema kwamba na ndio maana nilimwambia baba yangu, haya mambo atakuja amletee madhara makubwa sana. Hivi anasema kwamba hayo mengine utajua na baba yako, lakini mimi mama yangu anajua hii biashara ninayofanya. Kwa hiyo mimi ni Olosho. Inatamkwaje tena? Iweke show vizuri, Olosho. Au kwa jina lingine unaweza ukaniita mburudishaji wa usiku, na waburudisha wanaume usiku. Kwa hiyo kama inakuuma sana, nenda kwa jinyonge. Andrew ndo akazidi kuchoka kabisa. Basi bana, baada ya kama siku mbili tatu hivi, Andrew akawa anapita pita barabarani, ila akamwona Heaven alikuwa na mwanaume fulani hivi. Heaven alikuwa anapigwa na yule mwanaume. Inaonekana walizinguana kwenye masuala ya bei sijui na nini, sijui kilitokea nini huko baada ya kwenda kuzagamwana. Andrew ndo akatoka chapchapu pale akampiga yule mshikaji, kisha akamchukua Heaven na kumrudisha nyumbani. Wamefika nyumbani, Andrew akamwambia kwamba nisikilize Heaven, baba yangu anaheshimika sana hapa mtaani. Kwa hiyo siwezi kusimama na kuendelea kukuangalia ukiwa unaliaibisha jina lake. Heaven akamwambia kwamba kama huwezi kusimama kaa chini, hem nipishe hapo niondoke. Baada ya hapo ndo tunaiona ile scene ambayo tuliona mwanzoni mwa movie kabisa, ambapo mchizi alikuwa anamfokea Heaven, anamwambia kwamba Heaven anatakiwa aache tabia yake ya umalaya ya kulalala na wanaume huko. Anamwambia kwamba kama tatizo ni pesa, mimi nitakulipa ili uwe unalala na mimi peke yake tu. Mimi ndiye mwanaume ambaye nakushika tu. Nitakulipa pesa yote ile ambayo unaitaka. Heaven akamwambia kwamba hivyo ni taira au? Nahisi akili yako haipo sawa wewe. Mshikaji anasema kwamba nachojaribu ni kuiokoa familia yangu ili sifa yake isije ikaharibika. Na usije ukasema kwamba sijakuonya, ninakuonya. Heaven akamwambia kwamba toka chumbani kwangu. Kisha mshikaji akasepa. Huku tena chifu leo alikuwa na mazungumzo ya Heaven. Sasa humu ndani Heaven ndo anaonekana kama yeye pekee hana kazi. Kwa hiyo chifu akamwambia Heaven kwamba anataka mtafutie kazi, ndo akawa anamuuliza Heaven kwamba angependa kufanya kazi gani. Ila cha ajabu ni kwamba Heaven anasema kwamba ana kazi yake ambayo inamuingizia pesa nyingi sana. Kwa hiyo hahitaji hiyo kazi ya chifu. Chifu akamuuliza kwamba ni kazi gani hiyo ambayo unaifanya? Heaven akasema kwamba ni kazi ya mtandaoni. Basi chifu akawa anamsifia kinoma pale, anamwambia kwamba Heaven amejiongeza sana kuanza kufanya hizo kazi za mitandaoni. Angejua kazi yenyewe ni ile ya uorosho. Huku upande wa pili kuna mwanaume Heaven alienda kukutana naye kwa ajili ya kumpa show. Sasa wamefika, ila mchizi akawa anataka wakati wa show mshikaji arekodi, ila Heaven hichi kitu akawa hakitaki, akawa anamkatalia jamaa. Jamaa akawa anamlazimisha kichizi, anasema lakini wewe si nimekulipa. Hasa kipindi jamaa yuko pale anamlazimisha lazimisha, mara punde Andrew akatokea bana. Inaonekana Andrew alimfuatilia Heaven kipindi anatoka nyumbani mpaka huko hotelini. Andrew akampiga yule jamaa ngumi, kisha akamchukua Heaven na kurudi naye nyumbani. Huko nyumbani Andrew akawa anamwambia Heaven kwamba hatakiwi kufanya hicho kitendo, anakosea sana kuendelea na hiyo tabia yake ya uorosho. Ila Heaven anasema kwamba Andrew, huu ni mwili wangu, kwa hiyo hata kama nikilala na wanaume 100 ni mwili wangu sio wako. Mchizi akamwambia kwamba huhitaji kuwa na wanaume 100, mimi pekee nakutosha, mimi tu. Mshikaji akamwambia kwamba kwa hiyo ukumbuke au? Sasa miaka miwili nyuma Andrew na Heaven Waliwahi kukutana baa ambapo Heaven alikuwa anajiuza. Andrew naye akavutiwa naye akamnunua akaenda akamchapa mashine. Ila Heaven kwa kuwa ameshalala na wanaume wengi, kwa hiyo alikuwa hakumbuki kama alishawahi kuzagamwana na Andrew. Ila Andrew kitu alikuwa anakikumbuka ndio akamkumbusha sasa. Heaven akawa analia kichizi huku anamfukuza Andrew pale. Inaonekana Heaven yeye mwenyewe hapendi kufanya hichi kitu, ila ni basi tu. Sasa wakati anamfukuza, Heaven akadondosha dayari yake pale, ambapo mchizi akaiokota na kwenda chumbani kwake akawa anaisoma. Sasa kwenye ile dayari kuna maneno ambayo Heaven alikuwa ameandika, ambayo yalikuwa ni ushahidi kwamba kipindi Heaven yupo binti mdogo, kuna mtu alikuwa anambaka, na mtu huyo ambaye alikuwa anafanya hicho kitendo ni baba yake mzazi Heaven. Kwa hiyo mchizi akatambua kwamba Heaven afanye hichi kitendo kwa kupenda, isipokuwa ni kwamba alikuwa akibakwa kipindi yuko binti mdogo, kwa hiyo hichi kitu kikamwathiri kisaikolojia. Kwa hiyo mchizi akajaribu kutengeneza ukaribu wake na Heaven, wakawa marafiki kinoma. Mara nyingine wakawa wanatoka out pamoja, wanazungumza pamoja, mida ya usiku hivyo wanacheza karata pamoja, ambapo mchizi akajikuta ameshaanza kumzimikia Heaven na akamwelezea hisia zake zote za kimapenzi. Kwa kuwa Heaven naye anampenda mshikaji, basi wakawa wapenzi sasa. Basi mahaba yakawa ni mengi mno, ambapo hii siku wakawa na kisi pale sebuleni. Washikaji wakawa na kisi mpaka wakapitiwa. Mara punde chifu akaingia pale, hakuamini macho yake kwa kile kitu ambacho anakiona. Ndo chifu kuwastua sasa, akawafokea kichizi yani. Mchizi ikabidi amweke wazi mzee wake, akamwambia kwamba anampenda sana Heaven na hayupo tayari kuachana naye. Chifu akachanganyikiwa mno. Chifu akamwambia kwamba ulishaona wapi baba na kijana wake wanamfukuzia mama na binti yake kwa wakati mmoja. Chifu akawa anayapinga ya mahusiano, ila ndo hivyo Heaven na Andrew wakiendelea kushika msimamo kwamba hawawezi kuachana. Basi Chifu na Miss Angela ikabidi wawe na mazungumzo, ambapo kwenye mazungumzo yao wakakubaliana itabidi waachane ili waweze kuwapa nafasi watoto wao wawe wapenzi. Kwa hiyo mahusiano ya Chifu na Miss Angela yakafa rasmi. Lakini sababu kubwa ya Heaven kuwa anamchukia mama yake ni kwamba kipindi Heaven yuko binti mdogo alikuwa akiingiliwa kimwili na baba yake kama nilivyokuambia hapo awali. Na mama yake baada ya kutambua hili swala hakuchukua uamuzi wowote, na ndio maana Heaven akawaga anamchukia mama yake kinoma. Anadai kwamba mama yake hakumsaidia kwa kitu chochote kile. Basi hii siku ndo akawa na mazungumzo Heaven na mama yake. Mama yake akamwambia kwamba sio kwamba sikuchukua hatua yoyote. Bi mkubwa ndo akaanza kumuelezea namna ilivyokuwa. Kumbe baada ya Miss Angela kujua mume wake anamuingilia kimwili Heaven, Miss Angela kuna siku alikuwa na ugomvi mkubwa sana na mume wake, ambapo kutokana na ule ugomvi Miss Angela akajikuta amechukua kitu kizito akampiga mume wake na kufariki hapo hapo chini. Baadaye Heaven amerudi nyumbani, alivyouliza nini kimemkuta baba yake, Miss Angela akamwambia kwamba baba yake amepata ajali. Kwa hiyo hii siku Miss Angela ndo akamueleza binti yake kwamba sababu ya kifo cha baba yake ni yeye mwenyewe alimuua, na alimuua akiwa kwenye harakati za kumtetea binti yake. Basi Miss Angela na Heaven wakasameana na wakawa na upendo. Sini ya mwisho tunaona wamekaa familia nzima sasa, ambapo kuna amani na upendo sasa hivi. Kisha Miss Angela na Chifu sasa hivi ni wakwe, sio wapenzi tena, na wazazi wakayabless haya mahusiano ya Heaven na Andrew. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inayoitwa My Heaven. Niandikie maoni yako, umeonaje movie hii? Hapa ni High 14 Recap na mimi hapa ni Clever OG. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.